Asante sana kwa kuichagua Habari Kwanza kwa kituo cha upendo cha kukuhabarisha, na kama bado haujasubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza, basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Kwani jukumu letu Habari Kwanza siku zote ni kukuhabarisha na kukuletea zote zilizojiri masaa 24, na ndio maana tunasema Habari Kwanza, habari kwa wakati. Kuelekea nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation utakaowakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba huko mkoani Mwanza. Tukumbuke mchezo huu utakuwa ni nusu fainali ya kwanza ambayo itapigwa tarehe 28 siku ya Jumamosi majira ya saa 9 jioni. Lakini pia nusu fainali ya pili itapigwa huko mkoani Arusha ambayo itawakutanisha Azam Football Club dhidi ya Coastal Union kutoka jijini Tanga, mchezo utakaopigwa tarehe 29 siku ya Jumapili. Hivyo kuelekea nusu fainali ya kwanza itakayopigwa tarehe 28 katika dimba la CCM Kirumba huko mkoani Mwanza, itakayokutanisha timu za Dar es Salaam Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Hatimaye msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ameposti video clip katika ukurasa wake wa Instagram, video ambayo ikionyesha goli alilofunga Bernard Morrison kwa njia ya foul enzi hizo akiwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na kisha kwa chini akaandika maelezo machache ambayo yalisomeka hivi. Haji Manara akaandika ya kuwa mtuambie mapema na Azam Federation Cup ni dhaifu, tunawajua mkishinda nyie litakuwa kombe la maana, ila mkipasuliwa mtaanza ngonjera na kwaya zenu. Je, kombe la shirikisho la Azam ni dhaifu? NB, video hiyo mimi huwa naipenda tu, hasa pale anapochetua chetua, akimaanisha ile staili ya Bernard Morrison ambayo alikuwa akitumia kushangilia enzi hizo yuko Dar es Salaam Young Africans. Lakini akamalizia kwa kusema video hiyo haina uhusiano wote na usumbufu wa leo na tumebadili namba, hamtupati ng'o. Hayo ni maneno ya msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara kuelekea mchezo wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation. Tukumbuke mchezo huu utapigwa huko CCM Kirumba mkoani Mwanza. Tukumbuke ya kuwa timu zote hizi ni kwa mara ya tatu sasa zinakutana katika msimu mmoja, na katika mechi mbili walizokutana wametoka suluhu ya bila kufungana, yani 0-0. Na katika mechi itakayopigwa siku ya Jumamosi tarehe 28 ni lazima mshindi apatikane ili kujua ni nani anaelekea fainali. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati.